Mheshimiwa Hassan Suleiman Mtenga, mbunge wa Mtwara Mjini, aulize swali lake.
Mheshimiwa Hassan Mtenga anauliza, je, kwa nini meneja rasilimali watu wa kiwanda cha simenti cha Dangote Mtwara ni raia wa Nigeria wakati sheria inamtaka awe Mtanzania? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Suleiman Mtenga, mbunge wa Mtwara Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, malalamiko yaliyotolewa na Mheshimiwa mbunge yalishafika katika ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu na kufanyiwa kazi. Kwa kuzingatia sheria ya kuratibu ajira za wageni sura namba 436 na sheria ya uwekezaji Tanzania namba 10 ya mwaka 2022, ofisi ilifanya ukaguzi maalum katika kiwanda hicho tarehe 23 na tarehe 24 Septemba mwaka 2024 ili kujiridhisha na ukweli wa malalamiko haya ya utekelezaji wa sheria za kazi kwa ujumla. Serikali imethibitisha malalamiko hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali, tutaendelea kushughulikia suala hili na pindi litakapokamilika hatua stahiki zitachukuliwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Hassan Mtenga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili ni la muda mrefu na pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, takribani zaidi ya miaka mitatu sasa hivi huyu HR bado yuko hapo ambaye ni mgeni. Ni kigugumizi gani ambacho serikali inakipata kinashindwa kumuondoa huyu mtu? Lakini swala la pili, naomba Mheshimiwa Waziri tufuatane twende kwenye kiwanda cha Dangote akaone uhalisia wa jambo hili ambalo tunalizungumza. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Suleiman Mtenga. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri na kumpongeza Mheshimiwa mbunge Mtenga. Jambo hili amelifuatilia sana na kwa kweli kulikuwa kuna uvunjifu wa sheria ambao tulibaini hizi sheria zinazohusiana na masuala ya kazi za staha, lakini vivyo hivyo katika sambamba na hilo, Mheshimiwa mbunge ajue sio kwamba tuna kigugumizi. Kilichosababisha kuchelewa kidogo ni kwa sababu kulibainika pia uwepo wa uvunjaji wa sheria kwa maana ya tuhuma za uvunjaji wa sheria ya mwenendo ya makosa ya jinai sura namba 116 ambayo sheria hii ya kanuni za adhabu inaeleza makosa ya jinai ambayo yalitendeka na tayari polisi wanaendelea kufanya uchunguzi, lakini vivyo hivyo sambamba na mamlaka ya uhamiaji immigration pamoja na ofisi ya waziri mkuu tunaendelea kuyashughulikia, kwa sababu tuliona tukichukua hatua haraka, manake kuna makosa mengine kama ni ya jinai aliyatenda, manake sheria haitakuwa haijatenda haki katika hasa wale kwa wale waliokuwa wametendewa. Kwa hiyo tuliona kwamba ni vizuri tuhakikishe mashauri yote na tuhuma zote zinafanyiwa kazi na kisha kuchukua hatua pale ambapo tutakuta kuna changamoto hizo. Lakini la pili la kuhusu kwenda, tuko tayari mheshimiwa, tutafanya kazi hiyo kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania na wanamtwara wote wanapata manufaa kwenye uwekezaji ambao unawekwa hapa nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.